E bwana, kazi na mapenzi, kazi na mapenzi. Of course sasa hivi wasanii wa Kitanzania wamekuwa wakisapotiana sana, yaani mahusiano yao yamekuwa sometime wanasapotiana sana kwenye kazi zao. Mfano mzuri Harmonize na Kajala, kuna muda Harmonize humtumia Kajala kama Vixen, lakini pia Diamond na Zuchu, kuna muda Diamond humtumia Zuchu kama Vixen, hata Zuchu muda mwingine humtumia Diamond. Sasa hivi kuna wimbo umetoka wa Kusah pamoja na Harmonize, mule ndani yupo Aunty Ezekiel. Tunafahamu kwamba Aunty Ezekiel na Kusah wapo kwenye maisha ya ndoa sasa kwa miaka kadhaa. Pia mule ndani Harmonize ameonekana tena na Kajala. Sasa Harmonize kuna issue leo ambayo aliweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. So nikaona isiwe mbaya kuja kudiscuss hapa, umeelewa bwana, ndani ya podcast ya King Zion TV. Of course, Harmonize ameweza kuweka ujumbe huu ambao unauona hapo mbele akidai ya kwamba kuna muda Kajala huwa hapendi kushiriki katika kazi za Harmonize. Hizi video ambazo mnazomuona Kajala anaonekana, kuna muda Kajala hataki kabisa kuonekana, ila Harmonize ndio umng'ang'aniza. Umeelewa bwana? Harmonize kupitia ujumbe anasema kwamba yeye ndio huwa anamng'ang'aniza Kajala kushiriki katika zile video. Sasa ni jambo ambalo kifupi nimelipenda kwamba kusapotiana hata kama mtu upendi, ila unamsapoti mwenzako, si ndio? Yaani kwa mantiki nyingine kwamba Kajala hapendi sana kushiriki katika zile video, kuonekana katika video za Harmonize. So yeye ndio umzalimisha Kajala ili kuonekana kwenye zile video. Tunakumbuka kwamba Kajala alionekana kwenye video ya Nitaubeba ya kwake Harmonize, lakini pia soon ameonekana kwenye video ya wimbo wa Harmonize Wewe, lakini for this time around kwenye wimbo wa Kusah ameweza kuonekana tena Kajala kama Vixen pamoja na Aunty Ezekiel. So inawezekana hata kwa upande wa Zuchu sometimes sio kama anapenda sana kuonekana kwenye video hizi za Diamond, umeelewa bwana, ila ile ni support kwa kishana kwamba kupeana nguvu, kila mmoja ana nguvu yake. Unapomzungumzia Zuchu ana nguvu yake, Diamond ana nguvu yake na mashabiki zake. Unapomzungumzia Kajala na mashabiki zake, Harmonize na mashabiki zake. Unapomzungumzia Aunty Ezekiel pia ana mashabiki zake, Kusah ana mashabiki zake. So ni kitu ambacho kinachofanyika pale ni kuwavuta wale mashabiki wa pande kuu zote mbili. Of course ni issue ambayo Harmonize ameweza kutusanua kwamba yeye ndo mara nyingi anakuwa aking'ang'a, anamng'ang'aniza pale baby mama yake bwana, si unajua eh? Kajala. So imekuwa ni issue nzuri ambayo Harmonize mwenyewe ameamua kufunguka tu. So inatuaminisha kwamba kushirikiana watu hata kama haupendi, ila unamsupport mwenzako katika utafutaji, kwa sababu ile ni kazi, kusapotiana ni muhimu. Wewe unaposhindwa kumsupport, so kwa wengine inakuwa ni ngumu sana kuweza kusupport. So miongoni mwa kapu ambazo zipo zinasapotiana mwenyewe katika interest za kazi zao, uweze acha kumtaja Harmonize pamoja na Kajala, umeelewa? Uweze acha kumtaja Zuchu pamoja na Diamond, umeelewa bwana? For this time around naye Kusah ameingia kwenye mfumo. Tunafahamu kwamba Kusah amemtumia Aunty Ezekiel kwenye sasa hivi ni mara ya pili, umeelewa? Kuna wimbo wa Kusah, kuna wimbo Aunty Ezekiel alikuwepo, umeelewa bwana? For this time around kwenye ngoma ya Kusah mpya tena hapa Aunty Ezekiel ameonekana. So ni miongoni mwa kitu ambacho kinapendeza kuona watu kwenye mahusiano wakisapotiana sapotiana, ingawa leo Harmonize ameamua kufunguka kwamba kuna muda Kajala hapendi kabisa, hapendi kuonekana kwenye hizi video za mara kwa mara, ila Harmonize kwa sababu anahitaji uwepo wa Kajala, basi na Kajala anataka kumsupport mwenzake, ndo Kajala huwa anakubali. So miongoni mwa story ambayo nimependa sana, umeelewa kwamba sio kila mtu anapenda kuonekana, ila support ni muhimu sana. Of course, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kama King Zion TV ili wa kwanza kupata taarifa zote muhimu, si ndio? Of course, lakini pia comment yako ni muhimu. Until next time,